بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل قيام الليل. Leo tunaendelea na mlango wa 212 min hadha alkitabi رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى, mlango unaozungumzia fadhila za kisimamo cha usiku. Tunaanza na hadithi ya pili kwenye mlango sawa na hadithi 1161. قال: وعن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم طرقه وفاطمة ليلى فقال: ألا تصليان؟ متفق عليه. طرقه أتاه ليلا. حديث يعني بكى الإمام البخاري ومسلم كتك صحيح زاو من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أنا سموليا علي بن أبي طالب kuwa Mtume alayhi salatu wassalam taraqahu, alimuendea, wa Fatima laylan, yeye akiwa na Fatima, yani Ali akiwa na mkewe Fatima, waliendewa na Mtume alayhi salatu wassalam, walitembelewa na Mtume alayhi salatu wassalam lailan, wakati wa usiku. Ana Fatima ni binti wa Mtume alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa mke wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, na ni katika watoto wa Mtume waliokuwa wanafanana sana na Mtume alayhi salatu wassalam. Upole wake, tembea yake, alikuwa anafanana na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, alipowatembelea Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ala tusallian, hivi kwa nini nyinyi hamswali? Labda amewakuta akiwa wamepumzika, akawauliza katika namna ya kuwahimiza na kuwahamasisha waswali usiku, ala tusallian, hivi kwa nini hamswali? Kwa hiyo wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema hadithi hii fihi bayanu fadli salati al-layl liiqadhihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liali wa Fatima min nawmihima lis-salah wa ikhtiyarihi lahuma tilka al-fadila ala ad-da'ti was-sukun. Hadithi hii inaonyesha fadhila za kusimama usiku, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikwenda kumwamsha Ali na Fatima kutoka usingizini ili wasali. Na Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kuamsha ili waswali na kuwauliza hili swali ni kuonyesha kwamba alitaka wakhitari ibada zaidi kuliko starehe na usingizi. Na mpaka Mtume alayhi salatu wasalam kuamsha na kuwauliza swali hili katika namna ya kuwahimiza ni kuonyesha kwamba hiki ndio bora zaidi kinachotakiwa kikushughulishe muda mwingi kuliko usingizi na kulala. Kwa hiyo ahamu shay, hadithi inahimiza juu ya fadhila za kisimamo cha usiku. Aidhan wanaeleza wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala, miongoni mwa faida ni mtu kuwahusia watu wake wa karibu, familia yake, juu ya ibada. Ali ibn Abi Talib ni ibnu ammi wa Mtume alayhi salatu wasalam, lakini pia ni mkwe wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ana ukaribu kabla ya kuoa, ana ukaribu baada ya kuoa, na amekulia katika nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ni katika watu wa nyumba ya Mtume, watu wake wa karibu. Mtume amewatembelea, lengo ni kwenda kuwahimiza juu ya ibada. Kwa hiyo kama ambavyo ndugu na jamaa tunasaidiana kwenye mambo ya kidunia, ndugu akikwama anamtafuta ndugu ya mkwamue. Aidha, unapoona ndugu zako wanakwenda ndivyo sivyo, kuna mambo ya kheri wanayakosa, ni vyema pia ukawahimiza. Inawezekana una ndugu haswali, muhimize juu ya sala. Kuna ndugu labda hajali kuhusiana na ibada jumlatan, muhimize juu ya kufanya ibada. Kwa hiyo hii ni faida pia ambayo wanahitaji wanazuoni tunayoipata kwenye hadithi hii, ndugu na jamaa kuhimizana katika mambo ya taa na mambo ya kheri. Aidan wanasema hadithi inaonyesha kwamba hakuna ubaya mtu kuwatembelea watu wake usiku pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Hakuna ubaya mtu kuwatembelea watu wake usiku pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Taban kuna baadhi ya nyakati kama tunavyosoma katika Suratul Nur zimewekewa utaratibu maalum wa kutembeleana, na kuna zile nyakati za kupumzika ni aula zaidi. Usimtembelee mtu isipokuwa panapokuwa na dharura kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa an Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an abihi anna Rasulullah صلى الله عليه وآله وسلم قال: نعم الرجل عبد الله لو كان يصلي من الليل. قال سالم: فكان عبد الله بعد ذلك لا ينام من الليل إلا قليلا. متفق عليه. حديث يبكى الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu an abihi, yani Abdullah ibn Umar. Salim mtoto Abdullah ibn Umar na Abdullah mtoto Umar ibn al-Khattab kama ilivyo hapa. Kwa hiyo anasimulia Salim kutoka kwa baba yake ambaye nani? Ni Abdullah ibn Umar. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl, hakika Abdullah ibn Umar ni mtu mwema sana na huu wema wake ungetimia mno kama ingelikuwa anaswali usiku. Ni'ma ar-rajulu Abdullah, mtu mwema kabisa Abdullah, law kana yusalli min al-layl, law angelikuwa anaswali usiku. Haina maana ni muovu kwa kuwa haswali usiku mfano, la, bali angekuwa mwema zaidi, angekamilika zaidi katika wema wake lao ingelikuwa katika hizo khairi anazozifanya ni pamoja na kuswali usiku. Wa ila Abdullah ibn Umar hata bila qiyamul layli ni katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, ni katika watu wa khairi, na alikuwa pia anawapenda watu wa khairi Abdullah ibn Umar. Na mpaka kuna kipindi labda wale watumwa wale wanadhihirisha mbele yake kuwa ni watu wa khairi, watu wa ibada, watu wa swala, ili awaache huru. Na hata wale wanaotaka kuja kuchukua msaada au kuomba msaada kwake, alikuwa mwepesi wa kutoa. Walikuwa wanadhihirisha kwamba wao ni watu wa kheri na mfano wake, ili apate msaada kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Watu wakamwambia Ibn Umar, hawa watu bana wanakuhadaa kwa muonekano wa dini, hawana dini hawa. Ni mfano wa maneno haya kwamba wanajidhihirisha kwako kuwa ni watu wa ibada, wala uhalisia wao hauko hivyo. Akasema, man khada'na lillahi in khada'na lahu, atakayetuhadaa kupitia dini na sisi tutahadaika, wala hakuna shida. Atakayejifanya na swali swali na sisi tutamchukulia hivyo hivyo, ana swali swali, tutahadaika. Hii inaonyesha moyo wake jinsi ulivyokuwa safi radhiallahu anhu, na jinsi alivyokuwa mtu wa khairi. Qala Salim, fakana Abdullah ba'da dhalika la yanamu min al-layli illa qalila. Baada ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Umar akawa halali usiku isipokuwa muda mdogo, radhiallahu anhu. Hadithi hii ina kisa, yani mpaka Mtume alayhi salatu wassalam kafikia kuyasema haya, nyuma yake kuna kisa, na kisa chake kwa mukhtasar, anasimulia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma kuwa kuna watu katika masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaota kawaida kuota ndoto, asubuhi wanakuja kumsimulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anatoa maelezo vile alivyo jaaliwa. Anasema wakati huo mimi nikiwa mdogo, maisha yangu mengi ni msikitini kabla sijaoa. Nikajiambia, Abdullah, ungekuwa mtu wa kheri, ungekuwa unaota kama wanavyoota hawa, ndoto nzuri nzuri, Wanakuja kwa Mtume, wanamsimulia Mtume, wanatafsiria tafsiri nzuri. Anasema siku moja nilipolala nikajiambia, ewe Allah, kama unajua mimi mja wako nina kheri yoyote, basi leo nioteshe na mimi nipate kwenda kwa Mtume nikamuelezee nimeota hivi, anitafsirie hiyo ndoto. Anasema nilipolala nikajua na malaika wawili, kila mmoja ana nyundo ya chuma mkononi kwake, wakanichukua wananipeleka Jahannam. Wakati napelekwa Jahannam nikawa namuomba Allah, ni ndoto hiyo, Allahumma a'udhu bika min jahannam, ewe Allah nilinde na moto wa Jahannam. Alafu nikajiona nikapokelewa na malaika mwingine mkononi mwake pia ana nyundo ya chuma. Nikastuka, akanambia usiogope, wewe ni mtu mzuri, la ungelikuwa unaswali sana. Wakanichukua mpaka wakanisimamisha kwenye ukingo wa shimo la Jahannam, muonekano wake kama muonekano wa kisima. Huko nako nikakuta malaika wengine wana nyundo za chuma. Nikaona watu wamefungwa na cheni, vichwa vyao vinaning'inia hivi kwa chini, miguu juu, kichwa chini. Wengine nawajua ni katika Makuraish. Basi nilipoona wakanitoa wakanipeleka upande wa kulia. Ndoto ilikuwa katika namna hiyo. Asubuhi nikamsimulia Bi Aisha, Bi Hafsa, afwan, Hafsa ambaye ni dada yake mtoto wa Umar ibn al-Khattab, na alikuwa ni mke wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo alipoota asubuhi ndoto hii akamsimulia Hafsa, Hafsa akamsimulia Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala Rasulullah inna Abdallahi rajulun salih, hakika Abdullahi ni mja mwema. Anasema Nafi, falam yazal ba'da dhalika yukthiru as-salah, baada ya hapo akawa anaendelea kuswali kwa wingi. Katika riwaya nyingine Mtume alayhi salatu wasallam akasema haya maneno, ni'ma ar-rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl, hakika ungekuwa mtu mwema zaidi lau ungelikuwa unaswali usiku. Kwa hiyo aliambiwa maneno haya baada ya ndoto hii aliyoiota, ambayo amepitishwa pia katika shimo la Jahannam, akaona baadhi ya Makuraishi anaowatambua wakiwa wanateseka na wanaadhibiwa huko. Kwa hiyo asili yake ni ndoto aliyoiota, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akamuhimiza juu ya ibada ya as-sala. Taib, hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo fadhila za qiyamul layl, na kwamba ni sababu ya wema wa mtu kukamilika. Aidhan, katika yale tunayojifunza kwenye hadithi hii ni hirsi ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa karibu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa namna yote, yani kiasi ya kwamba Abdullah ibn Umar naye ilikuwa inamuuma kwamba kwa nini haoti, ili apate fursa ya kusema na Mtume, atafsiriwe ndoto yake na Mtume alayhi salatu wassalam. Aidha, katika faida ni kwamba ndoto ni sehemu katika bishara na ni miongoni mwa sehemu za utume zilizobakia ni pamoja na ndoto njema, na ndoto njema kwa Muislamu huwa ni bishara. Isipokuwa wanazuoni wanaeleza mtu akiota, taban kuna zile ndoto za maana, alafu kuna ndoto zinaitwa adghafu ahlam, paraganyiko wa ndoto, ndoto ambayo haina mantiki, hata kusimulia kwake mara nyingine inakuwa mtihani. Kwa hiyo wanasema mtu akiota ndoto ambapo ndani yake kuna himizo la kufanya khairi fulani katika khairi zilizothibiti, afanye hiyo khairi. Lakini akiota ndoto inamuelekeza kufanya kitu fulani ambacho hakutakiwa kufanya au kuacha kitu fulani alichotakiwa kufanya, ndoto hiyo hatakiwi kuitilia maanani. Umeota unaelekezwa kwamba kuanzia leo uwe unaswali Ijumaa tu, sawa? Yani uache swala zote uwe unaswali Ijumaa? Hapana. Ukifanya hivyo utakwenda kinyume. Lakini umeota unahimizwa kwamba wewe unafunga kila Jumatatu utakutana na Mtume. Si sunna kufunga Jumatatu? Basi funga. Hilo inakuwa ni kama vile himizo na ukumbusho kupitia njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto haiji kubadilisha sheria, inawezekana ikawa ina msisitizo tu mara nyingine kwenye jambo fulani na khairi fulani.
Na nakumbuka mmoja katika rafiki zangu, nafikiri nishawahi kuelezea, maisha yake yalibadilika kwa sababu ya ndoto. Ndoto tu. Na maisha yalibadilika akiwa bado mwanafunzi. Wakati huo tunasoma, nafikiri tuko mutawasita. Alikuwa ni wale vijana hata akipiga picha lazima aweke style ya Chadema hivi. Si wapo hao? Yaani akipiga picha pia si mnaikaga hivi. Mwingine akipiga, mwingine sijui inakuaga ndo nini hiyo, eh? Lakini lazima aonekane katoka tofauti tofauti. Na yeye alikuwa ndo hivyo, anapenda kusikiliza vinyimbo nyimbo hivi hivi wasanii wa Kitanzania Tanzania. Yaani alikuwa ni kijana ambaye hajalijali. Akaota ndoto. Ile ndoto ilimstua na ilimbadilisha. Ameota siku ya kiyama inafika, amri ya Allah imetoka kuwa achukuliwe apelekwe motoni kabisa. Wakaja malaika wanamburuza, wanampeleka motoni. Akawa anapiga kelele, niacheni, niacheni, nitabadilika. Akamwambia hapana, muda wa kubadilika umeisha, hapa ni jahannam. Anasema nimeburuzwa ile nikaribia kutumbukizwa kwenye moto nikastuka. Kuanzia siku hiyo alibadilika mpaka leo ni mcha Mungu kushinda maelezo, mashaallah. Dhahiri yake wallahu aalam. Amekuwa mtu wa kheri, amekuwa mtu wa ibada. Mabadiliko yote haya yamekuja kwa sababu ya nini? Sababu ya ndoto. Na kuna ndoto unaota siku zote, unaweza ukaota ukaona hii ya kawaida, lakini kuna ndoto unaota unaona hii sio ya kawaida. Hii lazima itakuwa ina nini? Ina maana na itakuwa ina ujumbe. Labda ndoto aliyoota yule mfalme wa Misri, ile ndoto aliyoota akawaita watu wengi waje kumtafsiria ndoto. Wakamwambia mzee, adghathu ahlam, tumparaganyiko wa ndoto, hamna kitu. Akasema hapana, haiwezekani, mimi naota sana, lakini kwa hii lazima itakuwa ina maana. Hiyo haina maana mzee, wewe puuza tu. Hapana, kama hamjui niambieni, sisi tunajua, wazoefu wa kufasiri ndoto. Hapo hamna kitu mzee, chenga chenga tu hizo. Mwisho akaambiwa yupo mfungwa mmoja ambaye ni Nabiullahi Yusuf, ataeleza maana ya hii ndoto. Alipoelezwa maana ya ndoto akasema sasa hii maana kweli inaingia akilini. Na ndicho kilichotokea kile alichokiota. Kwa hiyo mara nyingine Allah Azza wa Jalla hupitisha ujumbe wake kwa waja wake kupitia ndoto wanazoziota. Qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. حديث amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya Abdullah, ewe Abdullah, la takun mithla fulan, usiwe kama fulani. Ana nini huyo fulani? Kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-layl, alikuwa mashallah simama usiku anafanya ibada, lakini baadaye akaacha bana. Usiwe kama huyo. Huu ni wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam kwa Abdullah ibn Umar, lakini kwa Waislamu wote kwa ujumla. Wa fihi karahatu qat'i ma ya'taduhu al-insan min a'mali al-birri lighairi udhrin. Hadithi hii inaonyesha ubaya wa mtu kufanya khairi alizozoea kuzifanya akaacha, yani mtu kuacha kufanya khairi alizozoea kuzifanya bila ya udhuru wowote. Jambo hili halipendezi katika Uislamu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kana idha amila amalan athbata, alikuwa anapofanya amali fulani anadumu na hiyo amal, na akasema ahabul amali ila Allah adwamuha wa in qall. Katika amali ambazo zinapendwa zaidi na Allah azza wa jalla ni ile amali yenye kuendelea hata kama itakuwa ni amali ndogo. Na ndio maana ya wasia huu wa Mtume alayhi salatu wassalam kwenda kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Aidan hadithi inaonyesha ihtimamu ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa masahaba hata mmoja mmoja katika kuwapa nasaha na maelekezo. Hata amemuita kabisa kwa jina lake, ya Abdullah, ewe Abdullah. Zaidi ya hapo wanasema ihtimamu ya Mtume aidan katika uslubu wa da'wa ilikuwa tofauti. Mara nyingine anapotaka kuhimiza jambo la kheri humuita mtu kabisa kwa jina lake kuonyesha ile ihtimam na kule kumjali. Na la shaka Mtume akikuita kwa jina lako huu unakuwa ni ujiko kwako, eh? Kuitwa jina tu na Mtume alayhi salatu wasallam, ewe fulani, ukipewa maelekezo ya kheri Hii inakuwa ni fadhila, jina lako litaendelea kutajwa mpaka mwisho wa dunia, kama tunavyosoma hadithi hii, ya Abdallahi la takun mithla fulanin kana yaqumu al-laila fataraka qiyama al-layl. Aidha, miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni stara aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Mara nyingi hakuwa anapenda kumtaja mtu kwa ubaya moja kwa moja hivi. Ndio maana hapa akamuita Abdullah kwa jina lake, lakini huyo fulani ambaye kama alikuwepo na aliacha kusoma usiku hajamtaja jina lake, alimwambia tu usiwe kama fulani. Lengo kwa sababu ni huyo fulani kuacha kusimama cha usiku, sio jina lake. Lengo ni haya mafundisho. Kuna mtu alikuwa anaswali usiku akaacha, usiwe kama mtu huyu. Lau huyu mtu ingelitajwa labda kwa jina, usiwe kama fulani. Nani ambaye aswali swali hapa hata sunna? Kwa mfano ismuka? Wewe unaswali jina tu ili tuseme mfano. Jina nani? Labda angesema usiwe kama Sharifu. Alikuwa anaswali usiku akaacha kuswali usiku. Huyu Sharifu ingejisikia vizuri kweli? Na mpaka leo tungekuwa tunamtaja Sharifu kwamba Sharifu aliacha ibada. Inawezekana ingemuhimiza kufanya ibada, lakini ingekuwa tayari labda jina lake limeshachafuka au mfano wake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kuwastiri watu hata wale wanaoteleza, na anawataja pale inapokuwa hakuna budi kuwataja. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man dhulim. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح قال ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه أو قال في أذنه، متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح. Siku moja mbele ya Mtume alayhi salatu wasalam palisimuliwa habari ya mtu mmoja ambaye aliwahi kulala usiku mpaka pakacha, mpaka kumekucha, bila ya qiyamul layl, yani fofofo huyo. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunai, huyo ni mtu ambaye amekojolewa na shetani kwenye masikio yake mawili, au qala fi udhunihi, kwenye sikio lake. Sasa wangapi tunakojolewa na shetani? Ukilala baada al-isha umeamka mapema, ni baada ya adhana ya alfajiri. Lakini mwingine anaamka raka ya kwanza ndio hiyo inaendelea, mwingine raka ya pili, mwingine ile anashtuka tu, asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Mwingine anashtuka watu ndio anatoka msikitini, anasema hakuna haja hata ya kuamka, nishachelewa, ngoja nimalizie, nitaswali kwenye saa mbili mbili. Analala, anazidi kukojolewa na shetani. Kwa hiyo hadithi hii ina himizo juu ya qiyamul layl na kuonyesha kwamba uvivu kwenye usingizi sababu yake ni pamoja na shaitan. Fadalla alhadith ala anna ihmala haqqi Allah inma yansha'u an tamakkuni shaitan min al-insan. Hii hadithi kwa ujumla inatuonyesha mtu kuzembea yale mambo ya kiibada, haki za Allah juu yake. Hii inatokana na shaitan kutamakan kwa huyo mtu, yani shaitan amemuweza na amemudu huyo mtu, hata yahula bainahu wa baina al-a'mali as-salihah. Na ndio maana inafikia wakati sheitani anakuwa anamzuia kutenda matendo mema. Kwa hiyo ile kulala tu mpaka alfajiri nayo pia ni kauvivu fulani. Sasa wachilia mbali kulala mpaka unapitwa kabisa na alfajiri, unakuja kuamka 1:30 mpaka umalize kutawadha, ni kama vile unaswali salat al-Eid, tena Eid al-Adha. Nasallallahu as-salama. Na aidan wanasema kulikuwa na mtu mmoja anaipinga hii hadithi kwamba shetani gani anaweza kukojolea mtu kwenye sikio lake. Basi maneno mengine mnatakiwa mtazame, nani alishawahi kuona shetani amemkojolea mtu kwenye sikio? Kuna mtu alikuwa anapinga hivyo, na hii hadithi sahihi, alaysa kadhalika? Na Mtume anaposema shetani anakukojolea, anakukojolea kweli ukilala usingizi huu. Kwa hiyo anasema kulikuwa na bwana mmoja anapinga, kana rajulun yukadhibu bihadha alhadith fanama hatta alfajra faqama walbaulu yasilu min udhunihi.
Yule bwana akalala mpaka alfajiri, akaamka mkojo unatoka kwenye masikio yake, kuonyesha unaona sasa umekojolewa kweli na shetani. Nasalullah السلامة. Tumalizie na hadithi ya 1165. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب على كل عقدة عليك ليل طويل فارقد، فإن استيقظ فذكر الله تعالى انحلت عقده، فإذا توضأ انحلت عقده، فإذا صلى انحلت عقده كلها، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. متفق عليه. قافية الرأس أي آخره. Hadithi hii vile vile alipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, Mtume amesema, yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad, shaytan hufunga mafundo matatu nyuma ya kichwa cha mmoja wenu pale anapolala. Qafiyatu ra's huku mwisho wa kichwa. Kwa hiyo anapolala shetani hufunga mafundo matatu huko. Yadribu ala kulli uqda alayka laylun tawilun farqud, kwenye kila fundo anapofunga anasema ulale usingizi mrefu. Kwa hiyo shetani anataka ulale upitwe na qiyamul layl, ulale upitwe na salat al-fajr. Qala fa in istayqadha fadhakara Allah ta'ala inhallat uqda. Sasa mtu anapoamka akamtaja Allah azza wa jalla akasoma dua ya kuamka, fundo la kwanza linafunguka tam, linaachia. Ile wameamka tu alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, kwa mfano, au dua nyingine yoyote, asbahna wa asbaha al-mulku lillah, fundo moja linafunguka. Qala fa idha tawadda anhallat uqda, anapotawadha fundo jingine linafunguka, mashaallah. Fa idha salla inhallat uqaduhu kulluha, anaposali mafundo yake yote yale yanakuwa yamefunguka. Maana limebaki ila mwisho la tatu linafunguka, yote matatu yanakuwa yamefunguka. Fa asbaha nashitan tayyiban nafs, hiyo siku anaamka amechangamka, ana roho safi kabisa, yani mpaka yeye mwenyewe anahisi leo kidogo sina mazongezonge. Wa illa, tofauti na hivyo, asbaha khabithan nafsi kaslan, ataamka mvivu, nafsi yake pia imekuwa chafu na nzito katika khairi. Na hii ni hali ambayo inawezekana kila mmoja wetu anaishuhudia. Siku ukiamka vizuri, umetawadha zako, dua zako umesoma, umeswali alfajiri, yani hiyo siku unajihisi umechangamka. Lakini ile siku unaamka alfajiri watu washaswali, maana wewe utaswalia nyumbani, hiyo siku kidogo inakuwa tofauti. Kama hii tofauti unaiona, basi ni ishara ya hiki ambacho tunakisoma. Kama huioni, inawezekana moyo wako ushakufa ganzi, sio kwamba hakipo, lakini ni jambo ambalo liko wazi, linaonekana kabisa. Nafikiri hata nyinyi siku ambayo hamrauki siku gani leo, eh? Leo si mnaamka muda wa alfajiri? Yani kwa yule ambaye anakaa ucha Mungu, siku yake leo kidogo anahisi leo kama vile ni sijachangamka sana, kumbe amemisi kurauka. Au leo ndo mnachangamka zaidi Ijumaa. Lakini ni shay mujarrab, ni kitu ambacho kipo. Zile hatua unazotembea kuja msikitini, Allah anakuongezea fadhila, anakuinulia daraja, unajihisi tofauti kabisa, tofauti na pale umechelewa, umetawadha tu, umeswali ndani, kweli umeswali, lakini hii siku kwako inakuwa ni siku tofauti. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam hapa anatueleza kwanza uadui mkubwa wa sheitani kwa binadamu, na sheitani siku zote anajitahidi akutie uzito katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tambua kwamba huyu ni adui yako, upambane naye kwa namna mbalimbali, ni pamoja na hizi. Unapoamka usisahau dua ya kuamka. Taban utakwenda kutawadha, utaswali, hii itakusababishia uwe mwepesi. Sasa kuna wale Waislamu yote haya hawana, akiamka hana dua, hana kutawadha, hana kuswali, kikubwa atapiga mswaki, aoge, aende kazini, hatembea na shetani yake huyu. Lakini ukiwa ni mtu wa ibada, hivi vitu vinakusaidia katika kukuletea wepesi na kuondolea uadui wa shetani. Hadithi inahimiza juu ya qiyamul layl, na ndiyo sala aliyokusudia Mtume alayhi salatu wassalam.
Na inawezekana swala ya alfajiri pia ikaingia. Lakini pia hadithi inahimiza kupambana na nafsi ili uweze kuitoa kwenye kifungo cha shetani. Maana usingizi mtamu, na kwa wavivu huu usingizi wa kabla ya alfajiri hapa wanasema ndio unazidi kuwa mtamu. Unakuja kuraushwa na mwalimu ile saa 10, yani kama vile ndio umeanza kupata ladha kwa mbali. Unasikia yalla yalla class class class. Oho, unaweza ukamlani huyo mwalimu. Shetani anakupuliza muda wao, anakuambia huu ndio muda mzuri, lala, vuta hiyo blanketi, jifanye leo unaumwa. Na wako watu wa staili hiyo, haipiti wiki aje umwa, mashallah. Na wanaumwaga kuanzia Jumatano hapa. Anaumwa Jumatano ili aunganishe Alhamisi na Ijumaa. Jumamosi yuko vizuri, mtaenda naye Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne anaanza kujisikia vibaya baya. Jumatano anaumwa tena. Na wewe unaona inawezekana ukawa taratibu wa kishetani. Hana maradhi wala nini, anataka apate muda mrefu tu wa kupumzika. Nasalullah salama. Kwa hiyo shetani anakutia uzito katika kufanya khairi, litambue hilo ili uweze kupambana naye, umshinde, uwe mwepesi katika kufanya khairi. Leo tuishie hapa. Insha Allah Taala majlisi ijayo tutaendelea na hadithi zilizosalia. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.